Kuna mtu kwa mlango? Is there anybody? We, kuna mtu? E, ingia. Surely. Oh, guys, nini mgeni nini? Eh, Emily, umeingia hapa tena? Karibu keti. Wow. Na wewe how comes is a coincidence unakutana na sisi tu mara mingi tukiwa tunataka tunafanya hata jambo, eh? Kwani unatuongelelea vibaya ama vizuri hiyo? Na leo umebeba hadi bag, eh. Leo umebeba hadi bag, si usongee basi hapa ama hujakuja kwa kutuona, eh. Umekuja kuniona ama kuna pahali ambapo ulikuwa unapitia? Guy. Kuniona hebu sasa ongea nisikie. Hii utashika tu kwa mkono tu hivyo. Aha. Habari ya siku mingi.
Nzuri.
Eh. Eh.
Jambo nilikuwa nataka kusema ile nataka kuenda nyumbani na sioni kama niko na pesa kwa sababu hapo mahali nilikuwa hata hao mapasta yetu wamesha nijaribu na sioni kama niko na nini.
Eh. Eh.
Sasa nataka niende nikipata kitu niende hata nyumbani nione watoto ndio nitapanga nirudi.
Eh.
Kama naweza pata hata business nifanye, na saa hii sina kitu yoyote. Sasa nakuomba kama unaweza kunisaidia hata na kitu niende nyumbani nione watoto, kwa sababu saa hii niko na shida na hata hao mapasta yetu wameshajaribu na wamenini.
Na si walikuwa wamekupea nyumba ya kukaa?
Eh, walinipea nyumba na sasa hiyo nyumba niko hapo na sina hata kitu chochote hapo, niko tu hapo na si kitu, kuna kitu walinisaidia naye na imeisha sasa.
Eh. Eh.
Sasa nataka nipate kama naweza pata kitu ya kuenda nyumbani niende nione watoto, kwa sababu hapa sina kitu yoyote na
Na umepigia huyu pasta au mapasta mabishop hao wawili wenye ulitupeleka kwa?
Leo sijawapigia, niliflash asubuhi na nilipata kama ako kwa kazi hajanipigia.
Eh.
Sikukuwa na credit, niliflash tu na hawajapiga.
Eh. Sasa hizi ni umetembea na bag sasa, na una fedha, hauna pesa, ulikuwa unaenda sasa kutembea tu, umetoka sasa kabisa unaenda.
Nimekuja tu kama unaweza kunisaidia hata nipate hata fare ya kuenda niende nione watoto ndio nirudi. Ndio nitapanga kama naweza kurudi kwa sababu hao watoto wangu pia nasikia wanasikia vibaya na mimi sina kitu yoyote naweza nitumia.
Mm.
Sasa hata huyo mzee nataka vile ulisema utanitafutia yeye. Kama unaweza kumtafuta umpate, umpate nipate vile naweza aniambie vile anaweza kunisaidia na watoto kwa sababu watoto wanaenda shule na yeye amepotea.
Ongea hiyo ukiwa kwa mdomo vizuri.
Hajui hata watoto wanaendelea aje. Sasa kama unaweza kunisaidia kumfuatilia hiyo maneno yake, umpate, mkimpata akuambie hao watoto watamfanya aje, ama ni watoto wake ama ni nini. Na kama anitaki aniambie ni watoto ni wake ama ni ya nani, kwa sababu hakuna watoto yenye nilikuja naye, hii hao watoto ni wake wote. Sasa anatesa watoto na watoto ni wake.
Sasa mimi venye last time uliniachia namba, nimejaribu kumpigia, bado hajashika na tena saizi niko leave. Siko kwa kazi saizi, niko leave, ndio maana natembea nikiwa tunasaidia watu kidogo kidogo. Na Emily, tena wacha nikuambie jambo, umejua watu ni wengi, watu ni wengi ambao tunawafikia na watu wako na shida. Eri wewe saa zingine unaweza kuwa unaona ukiwa umejibeba hivi, kuna eri wewe ambaye ako na pahali pa kulala. Kuna mwingine ambaye amekosa pahali pa kulala. Kuna mwingine amekosa hata chakula ya kukula, amekosa chakula na amekosa malazi. So mimi kitu ambacho naweza kukuambia saizi, hata kama umebeba bag unaenda nayo, ndio hauna pesa. Sasa safari ni ya wapi? Hiyo ndio swali ya kwanza. Mimi kama saizi unaona Sina pesa. Ningekuwa na pesa, ningekuwa nimetoka kwa nyumba saizi na niende nisaidie pahali. Juu nimeitwa pahali pengi sana. Na pahali ambapo venye nimeitwa sijaenda huko juu ya hiyo shida, juu ya fedha. So wewe hata kama umekuja hivi ili usaidike, na siwezi sema kuwa ati siwezi kukusaidia. Naweza kukusaidia ndio, lakini sio kiwango ya ile ambacho unataka uende nayo nyumbani. Nyumbani ni pesa ngapi?
Nyumbani ni 15.
Nyumbani ni 15. So ukienda nyumbani 15, hiyo hujaanza, maybe umefika pale, umejua kwa barabara huwezi sema ni 15 kutoka hapa hadi huko, ama ni 15?
Kutoka hapa hadi huko ni 15.
Kutoka hapa hadi huko ni 15. Oh. So unahitaji tu shilingi 1500 ili uweze kufika nyumbani. Na sasa ukifika nyumbani tena upate kuwa hakuna kazi, venye ulikuwa unasema saa zingine maisha ya nyumbani ni ngumu, utafanyaje?
Maisha ya nyumbani ni ngumu, lakini mi naona afadhali niende nikae na watoto, hata kama naenda kutafuta kuni vile nilikuwa natafuta, niende nipate hata venye wanaweza enda kwa shule. Kwa sababu kuna mwalimu alinipigia, akaniambia hii next week wanaanza mtihani na pesa hakuna. Sasa aliniambia kama sijatuma pesa watoto hawatafanya mtihani. Sasa hiyo ndio shida inanisumbua, hata sijui nitafanya nini sasa.
Watoto bado hawajaingia shule?
Wameingia na wanafukuzwa.
Oh, bado wanaingia na wanafukuzwa. Na by the way nilikosa kukuuliza, mko na washemeji ama mashemeji ama aje tunasemanga mashemeji au sasa ma brother to your husband, mko wako?
Ya nyumba yao hakuna, alikuwa tu kijana mmoja, brother zake alishakufa. Kwani sasa mashemeji za nje iko.
Hao wa nje nao wako.
Walishajaribu mpaka wamechoka.
Wamejaribu kumuongelesha.
Wamejaribu kumuongelesha mpaka wamechoka. Walimpeleka hata kwa polisi, kwa chief ya area. Wakaongea na yeye, hataki kusikia maneno.
Wa! Sasa sisi, sorry guys, homa ndio mingi. Sasa sisi venye naweza kukusaidia, nani, Emily, labda tu tuseme nipate kitu kidogo ya ile maybe unaweza fanya biashara gani kama saizi tuseme, juu hiyo ndio naweza kukusaidia nayo, nikupee kitu kidogo uanzishe biashara. Hata hiyo kitu nilikuambia last time, nikakwambia, unaona saa zingine naweza kukupea pesa, lakini kama sijakuwekea msingi pahali ambapo maybe hujapewa njia ya kutafuta ama kupata hiyo pesa, inaweza kuwa ngumu. Of late hujapata kazi ya kufua, hizo?
Hizo ya kufua ndio nilikuwa napata kidogo kidogo, na saa hii imesimama, hii wiki sijapata.
Na hao mapastors mbona wasikujaribie kwa makampuni penye wanafanya kazi? Hawajulikani huko?
Waliniambia watanijaribia, ati saa hii bado hakuna wenye wanachukua watu. Lakini waliniambia kama watu wanachukuliwa watanipeleka. Kwa sababu kuna ile bishop yetu aliniambia yeye ndio mkubwa hapo.
Huyu bishop mgani huyu? Huyu
Ule bishop mkubwa.
Huyu mkubwa, eh.
Aliniambia yeye ndio mkubwa hapo. Sasa atanijaribia nipate kazi kama wanachukua watu. Hata hizo vitu ya, kuna barua yenye wanataka, waliniambia watanitengenezea hizo mabarua, kama hiyo kazi imekuja, nipate kama hiyo barua ziko.
No, kama ziko.
Sasa waliniambia watatafuta kupata hizo barua. Kama hiyo kazi imekuja, watanitafutia niingie. Sasa hata saa hii
Nione kama hii bado inawaka, inawaka.
Kama naweza pata hata hiyo ya kuchoma mahindi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nachoma mahindi.
Umewahi fanya biashara ya kuchoma mahindi?
Eh, nilishafanya hiyo ya kuchoma mahindi. Na tulikuwa na sister yangu.
Na by the way, huyu sister yako amerudi? Huyu sister yako mwenye ulisema ulikuwa unaishi kwa nyumba yake?
Hajarudi.
Hajarudi?
Hajarudi.
Hata huyo bwana yake pia alitoka. Sasa aliniambia anaenda kuona sister yake, yeye pia hajarudi.
Na sasa unaona aje, tuseme kuwa unaweza sasa ukianzishiwa ukipewa hata pesa kidogo, mahindi unaweza anzisha na pesa ngapi?
Mahindi naweza anza na 200 hata 300.
Hata 300. Sasa hiyo ya mahindi ya 300 unaweza chukua mahindi ngapi? Ama mahindi ngapi na inaweza kukupea faida ya pesa ngapi?
Inaweza kunipea mahindi ya 300, inaweza kunipea ya 200.
Inaweza kukupea faida ya 200?
Mm.
Hiyo kama umeichoma nini yote?
Kama nikichoma yote ikaisha yote. Inanipea ya 200 kwa sababu nanunua makaa na hizo vitu ya nini ya kutengeneza mahindi.
Na sasa unataka kuniambia nani, Emily, umejua saa zingine ukweli ni kitu ya maana sana. Unaweza kusema shilingi 200 umewahi kosa tu kwa nini yote ya kwanza hii biashara ya mahindi?
Sijawahi kosa, napatanga na lakini natumia watoto nyumbani.
Saa yenye umepata unatumianga watoto nyumbani?
Natumianga watoto nyumbani.
Ulisema uko na wazazi?
Wazazi wangu hakuna.
Hawako. Sasa saa hizi watoto wenye wako nyumbani, nani anawaangalia na wanakula aje? Na wana nini kama nyumbani kwa bwanako, nani mwenye anaweza mwenye ni mkubwa anaangalia hao watoto?
Ni huyo tu kijana yangu mkubwa ndiye anaangalia hao watoto wao, kwa sababu baba yake ako tu kwa huyo bibi mwingine, hakuji hapo kwa boma yangu.
Na si huyo
Sasa huyo ndiye anaangalia watoto, akitoka shule ndiye yeye ndiye anaangalia watoto. Kama wako na shida wananipigia simu.
Nani ma? Huyo mtoto mwenye analia watu utapigwa strike juu ya huyo mtoto akishua.
Sasa huyo kijana ndiye anawaangalia hao watoto wao.
Sasa huyu kijana wako umejua, wait. Huyu kijana wako ako shule?
Eh, anaenda shule, anarudi jioni.
Anaenda shule na anarudi jioni. Na ye ndio pia anapikia hao watoto?
Eh, ako na sister yake, sasa wanajisaidia.
So sister yake ako age gani?
Sister yake pia ako form 1, wako na yeye kwa form 1. Na ya pili ako class 8.
Na kuna mtu mkubwa kwa hii boma? Apart, kwa hiyo boma yenu kuna mtu mkubwa ama uko kwa boma yako already? Uko kwa boma yako?
Niko kwa boma yangu.
Hey, surely Emily, si mnaua watoto? Kama unaweza sema hao watoto wote, mtoto anaenda shule, mtoto anaenda shule na umepea mtoto majukumu na wewe uko hapa, hamuoni kama mnaumiza hao watoto?
Sasa nitafanya aje? Na mimi ndio kila kitu, hata hizo pesa ya shule ndio mimi.
Si hata wewe ulifanya kosa, Emily. Mbona ulikuwa unatoka kwa boma hata kama bwana amesaa kuacha pale, unatoka kwa boma unakimbia kukuja huku, hao watoto wanaenda shuleni, hauoni kama mnaumiza hao watoto? Umejua hata kama bwana pia ni mbaya, hata wewe tunakuhesabu wewe ni mbaya. Juu how comes unaweza toka kwa boma yako bwana? Umejua mara mingi bibi ndio hutengeneza boma, bwana ni yule ambaye ako tu hapo, lakini the moment umetoka, hao watoto wanawachukua aje? Saa hizi hata tuseme kuwa ndio hiyo unataka kukimbia kurudi, watoto wameshateseka kwa ile nini yao, eh? Ai, sure. I think hapo mlifanya vibaya na mpaka hata we mwenyewe uangalie. So mimi kwa sasa kitu yenye naweza kukuambia ni kuwa siwezi kukuahidi kuwa naweza kukupea that transport, but nataka nikutafutie njia yenye hii transport unaweza pata nayo. Unanielewa? Na ukipata pesa, upate pesa kwa haraka, tutakuja kuona penye iko, then tuanze kufuatilia kesi ya bwanako. Unanielewa? Kwa maana sasa uchungu ya hao watoto inanigusa. Hakuna venye mnaweza acha watoto kwa boma. Ukiwa mnaacha watoto kwa boma, eh? Watoto wanakaa peke yao, hakuna mtu mkubwa. Hao watoto wanakula aje? Mlilima mahindi mkawachia mahindi kama iko ya kusiaga?
Yenye nililima ilikuwa kidogo, sasa sijui kama imeshaisha.
Haujawauliza hata?
Waliniambia ilibaki kidogo.
Na hao watoto wanapata pesa wapi ya maybe kununua mboga, kufanya nini ikiwa nyinyi mko hapa?
Mimi ndio nikipata kiasi hata ya kuosha manguo ndio nawatumia ya hiyo ya mboga hata ya kusiaga mahindi.
Emily, you need not to be here. Haufai kukua hapa hata kidogo. Kama hiyo story ya watoto wako unasema ukweli, watoto wamebaki katika nini? Kijana wako anaweza nini? Akona, ulisema akona simu? Akona simu? Ukimpigia anaweza shika saizi?
Sahi bado ni kama bado ako shule, sijui kama.
Hebu jaribu kuangalia. Shi. So bwanako pia anawatumia kitu kidogo? Wanawaambianga wanawatumia kitu kidogo?
Hatumi.
Hebu jaribu kumpigia. Hebu jaribu kupigia huyo kijana kama iwapo atakuwa ametoka shuleni. Saa hii saa 11 imefika. Ah, mnatesa watoto wewe. Nyinyi ndio sasa watoto wanafaa wawastaki. Inaingia?
Inaingia. Lakini credit hakuna hapa. Itakatikana. Ama aliwacha simu on.
Anaweza acha kwa nini? Sasa ulikuwa umemnunulia simu.
Anatokanga shule saa 1.
Anatokanga saa 1. Anaitwa Jafeth. Hii ni kama aliacha nini. So yeah. Lakini Emily, mmefanya vibaya. Ukweli hata mimi mwenyewe naweza washika, hata wewe naweza anza na wewe. Naweza anza na wewe. Juu ya hiyo si sheria. Kuacha watoto kwenye boma peke yao, au watoto wadogo wengine sasa hao pia hao wenye wanaenda shule ndio wanawaangalia. Wah. Is okay, chenye nitakufanyia Emily, nataka na sasa umenipandisha mori kabisa juu ya hii story na sitaichukua rahisi. Nataka ujue hivyo. Kwa sasa chenye nitakufanyia, last time nilikupea pesa, nilikupea ngiri 1, si ndio? Leo nataka nikupee hiyo 300 tu peke yake. Nani ako hapo? Hapo ma, hebu nikuulize vitu zako za nini uko nazo? Uko na jiko ya kuchoma mahindi? Uko nazo?
Niko nayo.
So uko nao, umeacha wapi?
Niliacha tu hapo nje.
Oh, maybe ana nini. Ma, hebu angalia zile jiko yako ya nini. Hebu leta jiko hapa na ile kasingenge yako ya nini, kasingenge ama inaitwa aje? That wire mesh, eh? Hebu jaribu kuiangalia ulete hapa. Mi kitu yenye nataka nikufanyie nani, nitakupea saa hizi, nataka nikupee 500. Unanielewa? Na hiyo 500 nataka uanze uchukue mahindi, uende ununue mahindi venye utachukua, na kesho tutakuja kuangalia kama umeanza kuchoma mahindi. Na nataka nimekupea kitu kama wiki 2 tu peke yake, na wakati ambapo utakuwa unaendelea kuchoma hizo mahindi, sawa, weka tu hapo, wacha nizichukue. So, hao watoto surely, enda na yeye. So nani hapa nani Emily, nataka tukupee hizi vitu.
Naelewana? Na tunakupea pesa starting capital ya kuenda uanzishe biashara ya hiyo mahindi. Lakini within 2 to 3 weeks, unaona, tunataka urudi utuambie umefikisha wapi, na kukiwa tunakutafutia pesa ya kufanya nini, ya kuenda nyumbani. Tunaelewana? Na tusikupate na nisije nikakupata kwa street again. Muende nyumbani na I'll make sure, I don't know, fans, mtaniambia what to do. Kwa maana hapa, can you remember the last video yenye niliweka ya huyu mama? Niliandika kuwa nilikuwa kwenye njia panda. Which part do I take? Should I sanitize or charity? Yes, we continue with charity. Charity siwezi acha, kwa maana that is what I was called for. But hii ya kusanitize, I'll even call Senior Dave. Kama ni nini, nitaita Senior Dave anisaidie kwa hii kesi. Kama atakuwa nini, anielezee, kwa maana mimi pia nimesoma, anaweza niambia cha kufanya. But as per now, nataka nisaidie huyu mama, nimpee kitu kidogo, na ndio hii tumempea jiko. Nimeambia Mama Boy apeane jiko. Hii jiko, Emily, uende uchome mahindi. Na I'm giving you a starting capital of 500. Na I'll make sure nimefollow. Na kama guys, sijui niende Nakuru. Nataka tutaenda Nakuru. Kama nitaenda Nakuru, tuende Nakuru tufuatilie huyu mzee. Tumpate. Na if you don't, kama mko very, I don't know what to do with you people. Kwa maana hakuna venye mnaweza acha watoto. Mtoto wako wa kwanza ako na miaka mingapi?
Wa kwanza ako na 17.
17 years. Mtu ambaye ako form?
Ako form 1.
Yeye pia ako form 1. Sasa umejua nyinyi ndio mmefanya huyu mtoto akawa hivi. Mtoto mkubwa.
Si alikaa kwa sababu sikukuwa na pesa ya kwenda shule wakati alifanya mtihani. Saa hii angekuwa form 3. Na hiyo wakati alikuwa amefanya mtihani, sikukuwa na pesa yoyote, na baba yake pia alikuwa hayuko na aliniambia yeye hana pesa ya kupeleka mtoto shule. Sasa hiyo ndio ilinifanya nitoke nitafute pesa, kama naweza pata hata kazi ya nyumba nitume waende shule. Kwa sababu hiyo wakati nilikuwa nyumbani, watoto walikaa tu nyumbani.
Lakini ingekuwa
wanaenda na wanafukuzwa, wanaenda na wanafukuzwa.
Ulikuwa
right. Sasa hiyo ndio ilinifanya nitoke, nipate kazi, hata kama watoto wanaweza kusoma, afadhali waende shule, kwa sababu hata hao watoto wanataka kuenda shule na pesa ndio hakuna. Sasa nilisema nitafanya aje na watoto wako nyumbani. Na hata huyo chifu wa area anasema watoto wanaenda shule na hao wangu wamekaa kwa nyumba. Sasa nilimwambia yeye shida yangu, ndio akaniambia nitafute vile watoto wanaweza kuenda shule. Na huyu mzee hata hajui, hata nikimwambia yeye hata akifukuzwa mtoto anasema, "Enda kwa mama yako, mi sina pesa." Hakuna kitu yoyote anamsaidia nayo watoto.
Sawa, but ungekuwa nyumbani ungesaidiana na watoto. At least ungekuwa unapea watoto moyo. Wakitoka shule, hata kama wanakaa kwa mlango, wangekuwa wanakaa na wewe. Kwenu hakuna, juu sisi wakati wetu, kwetu tukifukuzwa tulikuwa tunaenda tunapiga makaa. Tunachoma makaa, tunarudi shule. Kwenu hakuna mti?
Hata hizo vitu za makaa na kuni na hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya, na hiyo shamba yetu mti imeisha yote, hata kuni hakuna.
Mumechoma ikaisha yote.
Imeisha. Sasa hapo hauwezi kuenda kwa shamba ya mtu. Ukienda kwa shamba ya mtu anakuambia anataka pesa. Mtu hataki uende kwa shamba yake. Kila mtu ako na shamba yake na hataki mtu aende. Sasa hiyo shamba yetu ilikuwa kidogo na hiyo miti, hizo kuni nimesharokota yote mpaka imebaki tu.
Sawa, haina shida. Mimi chenye nitakusaidia nayo, I'll give you a support now of 500, uende uanze nao, na usitumie pesa yote. Tumia hata uanze na kidogo kidogo. Unaweza anza na 200 uone venye inakuwa. Then unaweza utafute pahali ambapo unaweza anza hata kuchoma mahindi from even mapema. Unanielewa? From mapema, na unaendea mahindi mzuri yenye unaweza choma vizuri.
Tunaelewana? Na uweze kusaidia hao watoto. Na kitu yenye nakwambia kwa leo, hata kama naye nakuelewa upande ingine, lakini umefanya vibaya kwa kutoka kwa boma lako kukuja kwa town. Juu town kuna shida mingi. Town hapa saa zingine utakuwa unapata watu of different different people. Naona, na utakuwa umejipea shida mingi. Juu naelewa mwanamke venye anakuanga. Naona? So try, hata kama umepewa nyumba hapo, sitaki kusema mambo mengi. Wewe fanya hivi, nataka ufanye chenye unaweza fanya, na bado tutakuja kufuatilia. Ukiona kuwa chenye na nini, mi ningesema kuwa watoto at least kama kungekuwa na mtu ambaye amebaki kwa boma, ningesema kuwa unaweza endelea kukaa kwa town. Lakini juu hakuna mwenye amebaki kwa boma, mtu mkubwa, wao watoto ndio wanaenda shuleni na wanarudi. Mi naona ni vyema ukipata pesa ukimbie nyumbani ukae na watoto wako. Tunaelewana? I think guys, mi hapo ndio naweza achia, na wacha tumsaidie, nimpee support kidogo, aende aanzishe hii biashara yake ya mahindi na tutaona penye itafika. Guys, stay tuned.